Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi siku nyingine hii ya leo. Kabla sijaleta neno la uzima, na tuombe. Twakubariki Baba yetu wa mbingu na nchi, Mungu uliye juu sana, mfano wako hapana. E Bwana, unatupenda upeo, unatujali, unatulinda, unatutetea kila kunapoitwa leo. Fadhili zako ni kubwa kwetu. Ninakubariki na kukushukuru Mungu kwa ajili ya kutuamsha salama tena siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana umempa neema ya kusikia mkate wa asubuhi. Jalia anaposikia neno hili Bwana aweze kulielewa na kulifanyia kazi, na ibariki siku yake ya leo, atokapo na ingiapo akawe amebarikiwa. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu ninaomba haya yote nikiamini, amen. Mpendwa msikilizaji, mkate wetu wa asubuhi tunaumega kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 46 na mstari wa kwanza. Zaburi 46 na mstari wa kwanza imeandikwa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ndugu yangu mpendwa, siku hii nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, ninafahamu yako mambo mengi ambayo yanakupa kiwewe, yako mambo mengi yanayokunyima raha, yako mambo mengi yanayokutatiza. Unawaza mambo na hayawaziki, unaona sijui uende wapi na ufanye nini. Umejaribu kila namna ya njia kuhakikisha unatoka mahali ulipo uende hatua nyingine, lakini kila ukijaribu unajikuta uko pale pale. Bwana ambaye analituma neno lake lituponye, amelituma neno hili kwako leo. Anasema pamoja na hali ulio nayo, pamoja na magumu unayoyapitia, pamoja na kila changamoto ya kuumiza kichwa unayoipata, lakini jambo moja ni dhahiri ya kwamba Bwana Mungu aketie juu, yeye ni kimbilio, yeye ni kimbilio. Kimbilio ni mahali ambapo mtu anakimbilia na akisha kukimbilia anakuwa salama. Biblia inasema ya kwamba Bwana wetu yeye ni kimbilio, na sio kimbilio tu, lakini kimbilio na nguvu. Ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso, wakati wa mateso, wakati wa maumivu yako. Mungu ni kimbilio na nguvu wakati wa kuumwa kichwa kwako, wakati wa kuumwa kifua kwako, wakati wa majeruhi ya kwako. Bwana anasema hauko peke yake, yeye ni kimbilio na nguvu, yeye ni kimbilio na nguvu. Umekata tamaa, umeangalia kushoto na kulia, umeangalia milima, umefikiri msaada wako utatoka wapi? Msaada wako ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye hatauacha mguu wako usogezwe, hata sinzia akulindaye.
Asubuhi ya leo ukiamini neno hili, Bwana atakuwa msaada wako na nguvu. Mungu awe kimbilio lako na nguvu katika jina la Yesu. Yamkini umejaribu kukimbilia kwenye SACCOS ukakopa pesa, bado umeongeza madeni. Ulikimbilia kwa marafiki wakakwambia na wao vyuma vimebana. Umekimbilia kwa mchungaji wako umekuta yuko safari. Umekimbilia familia umekuta iko na matatizo. Umekosa msaada kote ulikokimbilia. Lakini neno hili ni dhahiri asubuhi ya leo ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Bwana ni kimbilio na nguvu kwako wewe usiye na wazazi. Bwana ni kimbilio na nguvu kwako wewe uliye yatima. Bwana ni kimbilio na nguvu kwako wewe uliyeachwa, uliyesalitiwa, moyo wako unauma. Bwana ni kimbilio lako la nguvu. Yeye hawezi kukuacha uaibike, atasimama kukutetea, atasimama kukupigania. Umesingiziwa, umebambikiziwa kesi. Oh, Bwana anasema yeye ni kimbilio na nguvu. Anasema usivunjike moyo, anasema usife moyo, maana yeye ni kimbilio lako. Unapokimbilia kwa Bwana ni lazima uwe salama. Unapokimbilia kwa Bwana, hata waliopanga kukua, oh, anasema mtunga Zaburi, kama si Mungu aliyekuwa pamoja nasi, adui zetu wangelitumeza hai. Maana wako watu wanatamani kukumeza hai, lakini Bwana ni kimbilio lako na nguvu. Yeye ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Ninayo zawadi asubuhi ya leo kwako wewe unatembea kwenye mateso, yawe ni mateso ya magonjwa, iwe ni mateso ya madeni, iwe ni mateso ya kuumizwa, iwe ni mateso ya ndoa. Leo Bwana anasema kwenye hayo mateso, kimbilio lako la nguvu ni Bwana, kimbilio lako la nguvu ni Yesu Kristo. Unapokimbilia kwake asubuhi ya leo, yeye atachukua madhaifu yako, yeye atachukua fadhaa zako, atajitwika mizigo yako, atakusaidia kuvuka. Anasema, jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Iko raha Bwana amekuahidia, iko raha Bwana na mpango na maisha yako. Ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Mateso yako ni mtaji wako wa kuona msaada wa Bwana. Na asubuhi ya leo nataka niombe na wewe unayepita kwenye mateso, unayepita kwenye maumivu makali, unayepita kwenye mahali penyewe huoni njia. Yeye ni Mungu anayesababisha njia mahali pasipo na njia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pendwa wangu, asubuhi ya leo ni asubuhi ya kuhamishwa, ni asubuhi ya kukimbilia kwa Bwana upate usalama. Ni kweli umekaa mahali hapo, umetegemea msaada, lakini hakuna anayekupa msaada. Msaada wako utatoka wapi? Msaada wako uko katika Bwana Mungu. Msaada wako uko katika Mungu aliye juu. Yeye hatakuacha, hautakufa, utaishi. Uyashuhudie matendo ya Mungu aliye juu. Nasema hautakufa maadamu umesikia neno hili la uzima. Sema Bwana ni msaada wangu na nguvu. Sema Bwana ni msaada wangu na nguvu. Sema Bwana ni kimbilio langu na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Kikiri namna hiyo, yeye ambaye sikio lake sio zito, yeye ambaye si Mungu aliye mbali, bali Mungu aliye karibu, atahusika na jaribu lako, atahusika na shida yako, atahusika na msalaba wako na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vilivyokazwa juu yako na vilegeza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Maonevu ambayo shetani ameyaweka juu yako, kwa neno hili ninayalegeza na kuyaondoa kwa jina la Yesu.
Nafuta kila vifungo ambavyo adui amekufunga navyo katika jina la Yesu. Mungu ambaye ni msaada na nguvu, Mungu ambaye ni kimbilio na nguvu, awe msaada wako, uonekane tele wakati wa mateso yako, wakati wa maumivu yako. Naita msaada, naita msaada, msaada ukuzunguke, msaada uonekanike kwako katika jina la Yesu. Simu yako ipokee habari njema leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Walioshangilia ya kwamba umekwisha, nasema hautaisha, nasema utainuka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh yes my Lord. Yes my Lord. Inuka tena asubuhi ya leo, inuka tena asubuhi ya leo. Nguvu za aliye juu na zikufunike kama kivuli. Usonge mbele bila kukata tamaa, usonge mbele bila kukata tamaa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Jesus. Amen. Mpendwa msikilizaji, ikiwa unalo jambo lolote unataka kuwasiliana na mimi, umebarikiwa na neno hili na neno hili limekuvusha na unataka kuwasiliana na mimi, nipigie simu 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Unaweza kupata mafundisho live kupitia ukurasa wangu wa Facebook Evangelist Imani Oscar Katana. Evangelist Imani Oscar Katana, hapo nimeweka mahubiri mbalimbali niliyoyahubiri sehemu mbalimbali, au YouTube Katana Moto Ulao TV. Unaweza ukapata mafundisho ya namna mbalimbali. Mungu wa mbinguni na akubariki, na Bwana wa majeshi akutetee, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.